Safi. Ngoja nizime pikipiki. Sijui nimepona, Mungu wangu. Safi. Jamani, nimenusurika kifo mimi. Safi. Nimeanguka vizuri. Hivi leo tarehe ngapi? Hii pikipiki sijui imepona. Hivi kwa mfano nikiharibu pikipiki ya watu nitalipa nini? Sijui nzima. Safi. Yaani nilikuwa nawaza kweli, kwa mfano nimeharibu hii pikipiki ya watu ningelipa nini? Nimeanguka vizuri. Sijapata kuona. Nimkumbuke Omari rafiki yangu, maana asija kama amenusurika kufa kama mimi. Hapatikani Omari. Kwa kweli kutoboa mwaka sio mchezo. Hebu ngoja nijaribu tena. Patikani Omari. Au ndo tayari. Tayari. Maana kutoboa mwaka sio kazi rahisi. Najua tayari. Rafiki yangu Omari tayari. We Omari. Omari.
Vipi? Niambie. Mbona nishangaa?
Yaani uko hai kabisa unapumua.
Sika hivi unavyoniona mimi nipo.
Safi.
Mimi nipo.
Alafu vipi, mbona umekunja sana suruali? Ulikuwa kuvuka mto?
Ilikuwa mtoni niko kuvuka mwaka.
Yaani umetoka mtoni kuvuka mwaka? Okay, anyway, jana nimekupigia sana simu ndugu yangu. Nikakuta upatikani kabisa. Nikasema huyu mtu tayari ashakufa. Maana kuutoboa mwaka sio mchezo.
We, usiniombee kifo mimi.
Si unajua wali mtamu ndugu yangu wa msibani. Kumbe uko hai.
Usiniombee kifo nakwambia. Wewe rafiki yangu, lakini sasa unavyoniombea kifo mimi sipendi.
Kumbe leo umevuka mwaka. Safi, twende ndugu yangu, siku unaenda huko.
Mimi sipendi bwana. Sio kuombeana.
Safi. Nilikuta upatikani ndugu yangu, kwa nikajua umeshakufa.
We rafiki yangu lakini unaniuzi sana wewe.
Samani ndugu yangu. Alafu kilichonishangaza zaidi nikaa najiuliza kwamba sasa kama Omari amekufa, anakufaje bila kuniambia mimi rafiki yake? Alafu nilifurahi kama kweli ungekuwa umekufa, maana wale wa msibani mtamu.
Afu
Yesu Kristo.